Ya watu wawili waliokufa maji jana katika mto Kuja eneo la Wath Okelo, kaunti ya Migori imeopolewa.
Haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Miili ya watu wawili waliokufa maji katika ajali ya boti imepatikana. Wawili hao walikumbana na mauti yao baada ya boti lao kuzama katika mto Kuja. Wenyeji wanasema tukio la watu kufa maji mtoni humo ni la tano katika kipindi cha mwaka mmoja. Hofu na hatari hasa iko kwa wanafunzi wanaolazimika kuvuka mto huo kila siku wakielekea shuleni, huku wakaazi wakitaka mipango kuwekwa kwa ajili ya usalama wa wakaazi. Jamii ya wafugaji ngamia kaunti ya Taveta wameelezea hasara kubwa waliopata baada ya mifugo wao zaidi ya 60 kuuawa na wakaazi. Ngamia hao waliuawa na wenyeji waliokuwa wanalipiza kisasi cha kuuawa kwa mmoja wao na wafugaji waliolisha ngamia wao katika mashamba ya wenyeji bila idhini. Mfugaji mmoja hata hivyo alidai kuwa walikuwa wameagikiana na wakaazi kuwalipa fedha ili waruhusiwe kulisha ngamia wao. Wanadai kuwa viongozi wa eneo hilo ndio wanaochochea wakaazi kuwaua ngamia wao. Wavuvi kutoka eneo la Watamu katika kaunti ya Kilifi wameonywa dhidi ya kutumia vifaa na njia zinazoharibu mfumo wa maisha ya viumbe vya baharini. Kwa mujibu wa maafisa wanaolinda mazingira ya baharini, baadhi ya aina za samaki zimetokomea kutokana na uvuvi mbaya.